Sifu Yesu Kristo. Kristo zangu wapendwa, tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka wa kanisa. Nimesikia somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Sefania na somo la pili waraka wa kwanza kwa Wakorinto na injili tuliyoisoma sasa hivi ya mwinjili Mathayo. Katika somo la kwanza Nabii Sefania anatangaza hukumu ya Mungu. Kiangalia dhambi iliingia katika ulimwengu huu, na baada ya dhambi kuingia ndipo Mungu akaweka amri kama mwongozo. Anamwambia Musa, chukua mwongozo huu, amri hizi 10, wasomee au wana wa Israeli wazifahamu. Ni baada ya dhambi kuingia. Lakini Mungu hakuwahi kuhukumu kabla ya taarifa. Mara zote anasema kupitia vinywa vya manabii, watangazieni watu wangu juu ya jambo hili ovu, wabadilishe mwenendo wao. Lakini anaendelea kusema uovu mnaofanya una madhara gani? Na anaendelea kusema hata adhabu nitakayotoa ni kubwa. Kwa hiyo mara zote Mungu aliweza kupitia vinywa vya manabii kusema. Na leo sasa Nabii Sefania anawaambia wana wa Israeli juu ya hukumu ya Mungu kwamba makundi yapo mawili. Wachache wanaonekana kubaki katika hali ya haki na unyenyekevu, wengi wanaonekana kuto mwabudu Mungu, kujiendea katika miungu mingine, kufanya mambo yao. Ndio maana anasema mtafuteni Mungu huyu enyi wanyofu, dumuni katika ile unyenyekevu na katika ile haki ya Mungu. Tunaposema haki, maana yake Mungu ndo haki mwenyewe. Tunaposema upendo, tuelewe Mungu ndio upendo wenyewe. Tudumu katika hali hiyo. Kwa maana gani? Mungu atakuja kupiga, kuteketeza, lakini atateketeza dhambi, watenda dhambi, na hata maana yake hali yote, lakini mabaki yatabaki ya wale wachache waliodumu katika unyofu wake. Neno hili linaposikika katika vinywa vya manabii, wengi hawafurahi kwa sababu wanajijua hawakwenda katika unyofu wa Mungu, kuwa katika haki, katika unyenyekevu, na wengi wanalipuuzia. Lakini sisi tunapolisikia leo neno hili la Mwenyezi Mungu, kila mmoja anaalikwa kubaki katika njia ile nyenyekevu. Lakini Mungu anaendelea kutoa angalisho. Sio kwamba mimi naye mcha Mungu katika hali hiyo basi imetosha, tayari nishamcha. Ni kuendelea kubaki katika hali hiyo, kudumu katika unyenyekevu huo wa Mwenyezi Mungu. Katika Injili tunaona na tumesikia hotuba ya Yesu. Yesu anatoa hotuba yake ya kwanza kabisa. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 12, hotuba ya Yesu mlimani, hotuba ya kwanza kabisa alitoa Yesu. Anatizama mkutano, anatizama watu wanaomfuata, ndipo akatoa mwongozo wake. Tunamfananisha Yesu na Musa. Kama Musa vile alivyopewa amri 10 mwongozo, na Yesu anafananishwa na Musa, maanake Musa mpya anasimama mlimani na kuangalia wafuasi wake na kuwapa hizi heri 8, kwamba nyinyi mliokusanyika, nyinyi mnaonifuata, lazima tutembee katika mwongozo huu. Dunia inataka hivi, lakini basi Mungu anataka heri hizi. Ndio Yesu akaanza kuzitoa hizi heri 8. Tumezisikia. Heri ya kwanza anasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairisi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri nane hizi. Kila mmoja aliyesikia akajua mwelekeo wake kwa Kristo, jinsi anamfuata kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hatutaweza kuziongelea zote hizi, lakini basi tuangalie. Tunaambiwa heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Katika maana ya kwanza ya maskini, maana yake mtu asiyekuwa na kitu. Lakini mtu huyo asiyekuwa na kitu kwa kusababishiwa. Lakini umaskini mwingine ni kwamba pamoja na umaskini wake, tegemezi lake liko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo anaambiwa ufalme wa Mungu ni wao, ambaye ni kinyume na ulimwengu huu. Yesu alipotizama mkutano, watu wanasema kuweni na mali utapata furaha. Yeye anageuza mambo ya ulimwengu, nyie mnaonifuata yaacheni. Lakini hao ambao wako katika hali basi moja kwa moja wataiona mbingu. Tupo, wapo watu wanaoteseka kwa kukosa vitu, kwa kunyimwa kwa makusudi, lakini bado wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Na wapo maskini wengine pamoja na umaskini wao, lakini imani haipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba huyu maskini wa roho, maana yake akili, maarifa yake yote ni tegemezi na kutambua uweza ni katika Mungu. Ndio maana anaambiwa leo ufalme wa mbinguni ni wao. Sisi katika maisha ya ufuasi wetu tunatambua na kuwa tegemezi kwa Mungu. Tunatambua yote tulionayo yanatoka kwa Mungu. Tunatambua katika hali zetu tulizonazo ni Mungu mweza. Kuna wakati tunaweza kuwa katika hali hizi tukasahau kama Mungu anaweza yote, jinsi kila mmoja alivyo. Tukiwa kanisani hapa sote ni kitu kimoja kwa Mungu sote, lakini tunapotoka nje huko tunaona utofauti wetu. Huyu anacho, huyu hana, lakini katika unacho, katika hauna, unatambua hayo yote ni kwa uwezo wa Mungu. Lakini anaendelea, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huzuni maana yake katika maana ya kawaida huzuni, mahangaiko. Lakini anaambia wale ambao wanaona shida za wengine, wanaona kudhulumiwa kwa wengine, wale wanaona machozi ya wengine na kuyafanya ya kwao na kuyabeba, au moja kwa moja nao watafarijika kwa Mwenyezi Mungu. Tunaona mahangaiko ya watu sisi, tunaona huzuni za watu. Wakati fulani tuchukue nafasi kama Wakristo kutembelea kwenye magereza. Utaona mtu amefungwa, mwingine astahili. Wakati mwingine twende kwenye mahospitali tukaone wagonjwa wanavyouma, wanaumia, tukabebe hali zile. Ndio anasema heri wenye huzuni. Maana yake pia unabeba shida ya mwingine. Huzuni inajulikana kabisa, mtu amesababishiwa, ana maumivu, lakini wewe unaifanya ya kwako na kuona hali hiyo. Huyo moja kwa moja anaambiwa maana wao watatulizwa. Lakini heri wenye upole. Upole sio udhaifu. Upole sio unyonge. Upole ni kujua na kuzuia yote na kuweka kwa Mwenyezi Mungu. Huyo anaambiwa watairisi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, kama Mungu ile haki, usawa, au anaambiwa watashibishwa. Wapo watu hawafurahi katika mioyo yao wanapoona mambo hayaendi sawa, lakini wapo watu hawajali katika hivyo. Yesu anatizama mkutano wake, anaona waliomfuata wamepungukiwa na wamejaa na mambo ya kiulimwengu. Ndio anabadilisha kutoka katika ulimwengu. Ulimwengu wa sasa unatuambia nini? Mtu awe na nguvu, madaraka, elimu, maana yake fedha. Yanageuza heri wa njaa, heri wapole, kinyume kwa ajili ya roho zetu, sio kwa ajili ya miili yetu. Lakini anasema kwa ajili ya watu hao wenye njaa na kiu ya haki. Kama Mungu alivyo haki, Mungu wetu wa hukumu ya haki, tunaalikwa sisi kuishi katika hiyo haki. Kuna mtu katika familia yenyewe ni wazazi, mtoto wako ukisema kila kitu anaona sawa tu.
Kuna watu sehemu zao za kazi kila kitu anaona anyimwe sehemu ya haki yake, yani anaona huyo sio mfuasi mzuri. Lazima kuitizama haki na kuona mambo kama ya hili na kusemea. Wakristo leo tunaalikwa kumuishi Mungu katika haki, kwa sababu tutashibishwa. Siku moja kuna mtoto mmoja aliniangalia akasema, Padi, katika amri za Mungu amri ya 8 inasema tusiseme uongo. Amri ya 5 inasema usiue. Hizi ni sawa? Kadiri ya mtoto unamwambia hapana, kuna dhambi kubwa, dhambi ndogo. Lakini basi hata katika ule zani, maana yake ya kuangalia mtu aliyeua adhabu yake ni tofauti na mtu aliyeongopa. Kwa mdogo unaweza kuangalia hivyo, lakini kuna dhambi ya kuongopa ambayo inaua na inasababisha hali mbaya. Leo wewe maana yake sio watoto, sisi wako, umesimama mahakamani unatoa ushahidi wa uongo juu ya mtu fulani, na mtu huyo afungwe maisha yake yote, na leo nakuja kuungama nilisema uongo. Pana, uongo wako umesababisha maisha ya mtu huyu aozee jela. Uongo wako umesababisha mtu huyu aangamie yeye na familia yake. Hata utakapokuja kuungama kwa Mungu, Mungu huyu aliye haki, utailipia. Leo sisi Wakristo wangapi sisi ni wanasheria, mahakimu, majaji, tupo humu. Na unajua kabisa hii na hukumu hii sio sawa, kwa sababu ya kulinda nini? Kazi zako. Leo unakuja kusema kwa padri nimeongopa. Mara nyingi hatudadafui, nimeongopa. Tunaichukulia katika uzito. Uongo wako umesababisha mtu afungwe, auawe, umepoteza maisha ya watu. Alafu tunasema Mungu anasema wenye njaa na kiu yake. Haupo katika haki hii. Ndio maana Yesu akawatizama waliomfuata, wengi walitawaliwa na mioyo hiyo ya utajiri, mitawaliwa na kutokuwa na haki, yakageuza mwongozo, mnaonifuata tuendee katika hali hii. Anasema heri pia wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na upatanishi. Mara ngapi nimekuwa sijishughulishi na shughuli za migogoro ya watu, sijali. Tumekuwa hivyo, lakini tunachukua nafasi ya kuleta amani, maana yake upatanishi. Wapatanishi wanaambiwa hao wataitwa wana wa Mungu. Zangu wapendwa, tuende nyumbani tukarudie maandiko matakatifu, Mathayo 5, ambao ni mwongozo wa wale tunaomfuata Yesu. Alafu chagua katika heri hizi 8, wewe ng'ang'ania moja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Huwezi kuwa nazo hizi zote, lakini katika heri hizi 8 ukikaa mwenyewe kweli hauna hata moja, utakuwa sio mfuasi mzuri. Chagua moja, angalia hii, uikombatie hiyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Paulo anawaambia Wakorinto, sisi tumeitwa kuwa Wakristo, tukombatie wito wetu. Aliyetuita ni Mungu, ametuita Mungu. Lakini kwa maana nyingine Mungu anaita vitu dhaifu, vinyonge, kuviaibisha vile vyenye nguvu. Mtazame Kristo, yeye alikuja akaita mitume wake 12. Hawakuwa watu wa maana sana, wakina Petro, wavuvi kadiri ya Wayahudi. Mvuvi ni mtu duni alionekana, lakini akawaita hao hao. Hata wale wasomi walishangaa. Mahali fulani Paulo alienda kwa Korinto. Paulo alikuwa ni msomi pia, lakini aliitwa na Mungu. Alifika pale akatumia usomi na elimu ya Mungu kuangalia na kuwahubiria Wakorinto. Korinto wa mababu wale wanafalsafa wakubwa wakamwangalia, wakamtimua Paulo. Paulo akaenda akajifunza hii hekima ya Mungu, kwamba akarudi katika hali ya upole na unyenyekevu kwa watu hao, kuwahubiri kwa Mungu. Mungu wetu anatuita, maarifa yetu, elimu yetu si kitu. Tuangalie hekima yake inayotawala maisha yetu na tujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu kwa maana fulani au kwa maana nyingine. Sote tunaosema ni Wakristo tunaomfuata Mungu tuko katika kitu kimoja. Tunaiangalia ile hekima ya Mungu.
Tunaangalia ule wito wa Mungu. Mungu anakuita katika hadhi yako ile ile, basi hadhi yako hiyo ujinyenyekeshe mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya leo tujitahidi kuishi hizi heri ambazo Yesu amezitoa kama mwongozo kwa wafuasi wake. Maana moja, dunia na ulimwengu unatuvuta kuyapenda malimwengu, lakini Mungu anatuvuta tukipende zaidi ya kiroho. Ndio maana ya mwanadamu. Mwanadamu ni mwili na roho, lakini baraka zao tunasahau, tunavutwa zaidi na mwili na kusahau kushughulikia roho zetu. Roho hizi ndizo zinafanyiwa hukumu na Mungu aliye haki. Mungu atujalie mara zote kuishi tukitegemea mambo haya ya kiroho katika maisha yetu. Kristo.